Maintaining your territory. My message is about how to maintain your territory. Maana unaweza pata territory ushindwe kuimaintain. Na kabla niongee hivi, nataka kuleta ufafanuzi zaidi, nifungue akili yako uone mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mpendwa alikuwa ananiambia anaenda Gikomba, anasema sasa nikipata 1500 anaenda Gikomba pale asubuhi, ana select kiatu kamera, anaweka mbili, moja hapa na ingine hapa, na napanda akienda maeneo ya pale juu kama mahali kwa Equity, ukipanda uwanja wa Muthurwa, wakati anapanda na kabla afike Muthurwa, hizo pea mbili anauza, mmoja anauza karibu 3000, 3000, anauza double. Anaenda anachukua sasa pea nne, anapanda tena. By jioni ile profit ana make inakuwa mingi sana, na ako na hiyo neema, na hawezi enda kununua kitu kingine, shati ama nini, kiatu. Do you know what God happened to that man? Kabla tufike hata tumalize college, that man Mungu alimsaidia kiwango cha kwamba akakuwa na nini? Akakuwa na boutique yake ya koti za pastors na viatu. Kumbe ilikuwa tu atoke kwa viatu aingie kwa suti. Ukitaka suti nzuri unampigia anakuletea. A very affordable price, mtu hawezi kudanganya a pastor. Mpaka Ngala saa hizi anajulikana, ako na store mzuri, na alianza kwa kiatu. Phrasing, akaingia kwa territory, akapanuka kutoka kiatu moja, mbili, tatu, akaingia kwa makoti na akaenda kabisa, na akatawala kwa hiyo territory. Juzi nikipatana naye nikapata amenunua gari nyingine mpya kabisa, a very brand new. Nyuma boot anaijaza nguo, akiingia kwa class anawaambia tupole ni hapa, tukimaliza class mmesoma kupewa, mmemaliza kupewa elimu na mwalimu, sasa wacha niwavalishe. Anaenda pale nje anaanza kuvalisha mtu mmoja kwa mmoja, anawapea, enda na hiyo 4,000 niletee baadaye. Hivyo by the end duka inafanya huko, gari yake imekuwa pia duka. Nikaona mpendo mmoja hapa tukiwa tunaongea kwa ofisi, Mungu akaniongelesha, nikamwambia fanya hivi, enda tafuta cameras za jackets za vijana wadogo pale Gikomba. Si lazima uende, ukifanya mambo ya kujuana na watu unahitaji mtu akuselektie pale Gikomba, akutumie gari uchukue hapa, ingia kwa soko. Nairobi iko hapa, Mombasa iko hapa. Ukiwa na mtu ni Mombasa unaweza mpea bidhaa anakuletea hapa. Nikamwambia hiyo inahitaji tu waze na jacket 2, 3, 4. Kesho unaendelea, unaingia kwa territory pole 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 pole. Lakini leo ukipata hiyo 2,000, 3, 10, unafanyanga nini? Si unatandika kabisa maandazi na unaongezea supu ile ya kamtu ile inapigangwa hivi. Alafu baadaye unasema mambo ni magumu. Si magumu, ni wewe haufanyii kazi kile Bwana ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende, maana unapaswa kutawala kwa, naomba Mungu akupe neema ya kutawala kwa ile territory Mungu amekupea. Maana ni hii language tunaongea juu yake is a military language ambayo tunaitumia sana. Tukienda saa hizi jeshi la Kenya ndio uanga inalinda territory ya Kenya, na tunatumika katika mipaka mahali pote ambalo kuna kiingilio. Tunafanya kazi mingi, na zaidi ya kufanya kazi hiyo yote ambayo jeshi letu linafanya, kitu kingine wanafanya ni kwamba we are given a lot of money to invest in equipment. Kuinvest, kumaintain kitu unahitaji ujue kuna gharama, na hizi gharama ndio ninakwambia ndio zimeshinda sisi. Watu wengi nimewaombea hapa. Wakati mwingine mlango unafunguka, lakini huo mlango shetani anaufunga kwa sababu you don't know how to maintain the territory the Lord has given you. Mahali Mungu amekuingiza unapaswa kujua sasa nitamaintainaje. Maana mlango kufunguka inaweza kuwa ni muujiza, lakini kumaintain huo mlango huo umefunguka, biashara yako ikue, haitafungwa. Unajua wakati huyo kijana alikuja, huyu tuna rafiki yangu wa Kino Msikas, alituambia kitu kimoja. Mungu alimtokea siku moja akamwambia, vile unalala hii biashara hao wachawi wataifunga.
Hao wachawi wataifunga. Ndio uko na biashara, lakini hao wachawi wataifunga. Akamwambia nifanye nini? Akamwambia nimekutuma kuomba, nitakupea watu waaminifu wakae kwa hiyo biashara, nimekutuma ukaombe. Na si aliueleza hapa siku mingi anaomba. Siku mingi, kama ni siku ya biashara hiyo ni 1, 2, 3. Ile siku zingine zote wako mlimani na anaendea vitu. Akamwambia enda, nitakupea kitu kimoja ambao nitakubariki naye ni burden carriers. Mtu aliye na burden kama yako akiingia kwa hiyo biashara ni kama wewe. Nao ndio watu unapaswa kuombea kama wewe uko na biashara. Watu ambao wako na nini nyumba ama maeneo ambao ni ya kazi, pewa watu ambao hata ukimwacha kwa nyumba ni kama wewe. Hakuna siku atakuwa na udanganyifu, hakuna siku atakuwa na kitu kingine. Hiyo ni baraka na zinatoka kwa Mungu. A very faithful person in the ministry and everywhere. Na unakuta saa hizo umededicate yourself kwa Mungu, unafanya mambo yako, unaendekeza mambo ya Mungu inaendelea, na saa hizo unapoendelea huko tena Mungu anaendelea kukusaidia. Na akamwambia sasa si ya kupea hiyo biashara peke yako. Vile hao watu wote mko katika hiyo street, usiombee biashara yako peke yako, ombea hata hao wengine wasifungiwe biashara ukiwa. Wangapi hapa anaweza kuombea biashara ya mtu? Si ukipewa hiyo yako sasa unasema ninalinda mlango wako, mimi ni komanda ya hii peke yake. Lakini Mungu anasema kwamba ile ni kubali. In fact kunaweza kuwa ni wewe unafanya mtu afaulu pale, na si yeye anaomba, ni wewe unaomba. Na tumepewa hiyo mizigo. Wangapi wanatumwa kwa huduma kama hii? Wanaambiwa usiombee vitu zako, mimi nitakulisha, nitakufanyia kila kitu, ombee huduma. Wangapi? Ni wengi. Lakini watu hawajaijua kwani Mungu anafanyaga mahesabu namna gani. Unakosa kuombea kitu chako, unaombea kitu kingine, na anasuluhisha shida zako kupitia kuombea mambo ya watu wengine. Inakuanga aje? Nimekutana na watu katika maeneo ya maombezi ama katika prayer centers. Mtu anafika pale anaambiwa ombea familia, ombea mchungaji, na alikuwa ameenda pale kwa sababu ya fees. Anasema Bwana, nimeenda kufunga kwa sababu kuna milango ambayo imefungwa na ninahitaji fees. Anafika pale anaambiwa, anabadilishiwa na Mungu, anaanza kuombea mchungaji. Akimaliza tu siku ya kukilia, akifika pale unasikia simu ndio inaingia, 70,000 zinawekwa kwa simu. Unauliza, kwani Mungu unafanyanga aje? Nataka muelewe vile Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muelewe, maana sometimes unashikianga kuna karoho ka selfish kanaweza kuwa ndio kanakusumbuanga hata wakati huu. Lakini Mungu anataka upanuke kimawazo na aoneshe kwamba you are not selfish. Unaweza simamisha watu wengine hata kama uko chini, naye Mungu haje akubariki mahali pale. Ni watu wengi tuna sacrifice. Sometimes uko na mission, unakuta unauza kitu chako, unasimama. Wale ambao wanakombolewa, tunaenda hapo Emali, watu wanaokoka, watu wanakombolewa, hata wanaweza kosa kukuja kwa hii kanisa, wanaenda mahali pengine. Lakini unakuta tena Mungu anatufungulia milango upande wa kifedha, anaweza kufungulia milango katika upande wa kibiashara kupitia hiyo njia, na umeombea watu wengine, nafsi za watu zimekombolewa. Nataka niseme ya kwamba kuna vile Mungu hufanyanga kazi, na ni vizuri kujua how God works, na ukijua jambo hilo inakusaidia. Hivyo ndio Musa aliweza kufaulu. He knew the ways of God, but the people of Israel knew what? The signs. Walijua matendo. Ni kama kuona tu watu wakitendewa hapa kwa kanisa, lakini wewe unashangaa, kwa nini mimi sitendewi? Watu wanatendewa, mtu anakiri vile jinsi Mungu amemtendea, lakini wewe haujaona matendo yake. Ninaomba kuanzia leo, wacha Mungu akuoneshe njia zake katika jina la Yesu, ili naye kuanzia leo uwe unafanya kusudi la Mungu kila wakati. Amen. Kwa hivyo tulikuwa tunasema kwamba territory ni mahali ambapo Mungu ametupia kutawala kwa familia, amekupa kutawala kwa huduma, amekupa kutawala kwa biashara, amekupa kutawala territory za kila aina. Na kuna watu wako na neema, wamepewa kutawala kwa familia, territory ya familia iko sawa, ame maintain. Tena ukienda kwa biashara, tena territory ya biashara yake iko sawa. Anaenda tena upande mwingine ya huduma, Unakuta huduma yake imesimama, unakuta territory zake zote ambao Mungu amempea hazina shake-ups. Hata shake-ups zikija, unakuta kwamba kuna kusimama ama territory hiyo imesimama. Hakuna kitu kizuri kama taifa ikijua kwamba jeshi langu liko na uwezo wa kupigana. Vile Mungu anajua wewe ni askari wa vita. Hakuna kitu kizuri Mungu akikufurahia juu yako ukiwa EMALI, ya kwamba wewe ni mama unajua kupigana vita na una maintain hiyo territory. Kumbuka time moja tulitishiwa na Uganda. By that time tulikuwa wengine wadogo. Mpaka anasema saa hizi mbaya. Yaani walisema kwamba by saa 2 wanakunywa chai Naivasha. Hebu niambie mahali Kampala iko. Na mtu ako Kampala anasema nataka saa 2 nikunywe chai wapi? Naivasha. Na Naivasha ni Kenya. Ni territory ya mtu mwingine. Hivyo ndivyo adui anapata nafasi. Wakati unamfungulia milango ama unakosa kuwa na nguvu, anakuambia asubuhi, ona kaka vile nitakapeleka hiyo nyumba, ni make sure nimefunga hiyo biashara. Kuna mapepo yana hapa hivyo. Lakini wewe maana ni mjasiri wa Mungu ama you are a soldier of God, unapaswa kuwa unasongesha maadui wa EMALI. Na ndipo natamani leo ya kwamba tukitoka hapa kuna watu tutatoa EMALI. Kuna watu wanaitwa waganga, washirikina, diviners, hawapasi kukaa EMALI. We must maintain. Kitu kimoja kitakusaidia, maana mahali pote paliye na mganga, umeshaenda area iko na mganga, ukienda hiyo area imekauka, hata mchanga unakataa. Hata ukipanda kukinyesha mvua namna gani kama El Nino, hakuna kitu kinasemea, kwa sababu hao ni waasi, ni watu wanakasirisha Mungu sana. Na ndipo tukiwa mahali hapa ni kama kilabu, unangojea kilabu na kutanga kamzee ka friend kako ama kijana wa rafiki yako ama rafiki kijana wa mama ambao unamjua, ati unamkutanga kwa hiyo huo mlango wa hapo nje akiwa amelala ametoa mate na unafurahia. Hapana, mimi hakuna kitu kinanikasirisha kiroho, ile inaitwa hasira ya kiungu, wakati nakuta msichana anafanya umalaya katika mahali territory ambao mimi ninakaa. Kama hata wendawazimu nikiwaona nasikia nasimama, nauliza hii ni roho gani? Naanza saa hizi kufanya operation, maana sitakangi kuona roho ya kiingiza ikipata manufaa ama nafasi ya kutawala. Ni sisi tumeitwa kama watawala. Amen. Ukiingia usikie hapa ni kwa mganga. Hata upasi kusita. Unaingia pale na umwambie Bwana umenituma. Maana Biblia inasema kwamba umetutuma tukatawale katika ardhi. Mbingu ni mahali pako, hapa ni mahali petu pa kutawala. Nikikanyaga mahali hapa, ninapoenda kushika huo mlango, my hands are anointed, my feet are anointed, I'm covered by the blood of Jesus Christ. And I declare today, hii territory ya mganga ninaifunga. Hivyo. Na unapita unafanya spiritual mapping. Hata siku moja ende mahali, wacha kushikanga hapo, unaenda kwa nyumba kulala. Na yale mapepo yanakutesa iliweka kambi hapo. Hapana, si ukasirike intercessor. Fanya prayer walk. Endea, tembea mji. Enda mahali watoto wanatoa bangi. Tangaza hizo pesa za bangi sifizirike. Huyo mtu afizirike kabisa. Asikuwe na pesa. Na unafunga kabisa, unaweka padlock. Umwambie naturally in the ulimwengu wa kiroho, mwambie padlock ile nimebeba, hakuna mtu atafungua. Nimefunga. Mimi ni vile sitaki kutoa ushuhuda za zile bado tumefunga kabisa. Territory yote unapewa kama ni kama hapa. Siku moja niliambiwa kuna mganga mahali, nikamwambia Mungu, ni hapa mganga akae hapa. Wakawa wameweka kibao, nikasema no, haiwezi. Nikachukua hizo vibao, nilikuja pale nikasema vile nimechoma mpaka uganga wao, nimemalizana naye. Na kama wale wanakuja wakija mchanga naye nimeunenea, maana mchanga unatumikia Mungu. Hewa hii unaona tunapumua hapa inatumikia Mungu. Hii manyumba inajua Mungu, hizi magari zinajua Mungu, pesa inajua Mungu. Hakuna kitu ambacho hakijui Mungu. Kama maji hata ikiwekewa mipaka iruki, ni nini ambao sahi wewe ambao umebeba Mungu na umebeba roho wa Mungu, Uko na moto, umejazwa na Roho wa Bwana. Ni nini ambao utaenda mahali shetani akae pale ni kama hataki kuondoka? Hapana, unaenda unamalizana naye, unatangaza kuanzia leo, kwa jina la Yesu nimefunga uovu wote unafanyika hapa. Kama ni mahali ambapo wasichana wanafanyia hiyo madaguro, ingia passion kabisa ndani yako ya kwamba nimewahamisha, hakuna roho, nimekausha, hakuna watu wapata pesa mpaka saa hii. Hata kama wataanza kibarua ya kufua nguo waanze, na kama sio maana hatutaki hiyo kibarua, tutawatuma hapa waokoke na watalipwa vizuri. Niliombea msichana mmoja hapa, amefika pale wakazi, kulikuwa mlezi, akaingia kwa kazi, akaitishwa, anaulizwa wapi certificate, kama akamwambia, akasema hana certificate, akaambiwa hatutaki certificate na hatutaki chochote, kuja kazi. Si uende mahali, kazi ni mingi ya mali. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wana kazi na waombea, maana Mungu ametupa mamlaka ya nini? Ya territory. Hakuna mmoja katika hii nyumba ya Bwana atakosa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna siku utakosa lishe, hakuna siku mkono wako utakosa mbegu na utakosa mkate kwa jina la Yesu Kristo. Wale tuko na biashara, hakuna siku Mungu atapungua juu yako. Natangaza uwepo wa Mungu uongezeke kwa biashara yako. Natangaza uwepo wa Mungu uongezeke kwa familia. Natangaza kuanzia leo, wacha Mungu aongezeke kwa kila mlima ambao amekupea kwa jina la Yesu. Pointi ya kwanza ambao inakusaidia how to maintain. Tumeongea mambo mengi ya territory. Napeana points tatu na nimalizie. Point ya kwanza is holiness. Holiness. If you want to maintain a territory, kuna kitu kinaitwa holiness. You can call holiness, maana it's a very wide topic. I will just come and even start to teach these topics. Maana ni ukizijua vizuri. Juzi nilikuwa nasema kwamba kitu kimoja shetani anapata nafasi ya kupiga ama ya kuondoa kwa territory ni wakati anapata mlango wa dhambi. Ukiwa na dhambi hakuna mahali unaweza simama. Tuliona wana wa Skeva, unaweza tuwekea Acts. Biblia inasema kwamba Jesus I know and Paul I know, but maroho ikauliza na nyinyi ni akina nani? Biblia inasema kwamba akaibishwa, wakaweza kuaibishwa in the book of Acts. Wacha nikupee. Oh my God, we must maintain, we must maintain our territory. Umepata Acts? Umeitaja. Oh, kumbe ni Acts 24, umefika 24. Biblia inasema kwamba kila territory Mungu ametupea, kila territory yote ambao Mungu ametupea, ametupea tuweze kutawala. Maana Biblia inasema the book of 17:6. No. Kuna mahali nimeiweka. Anapotafuta nilikuwa wacha niendelee kuelezea. Biblia inasema kwamba in the book of 17, tafuta pale utapata. Biblia inasema kwamba wakati unaregister utawala ama unakuwa na mamlaka ya kutawala, unapasa kuwa na uwezo wa kuweza kutumia utawala wako ili uweze kumaintain territory. Lakini huwezi maintain territory ukikubali udhaifu uwe juu yako. Kama unataka saa hii uwe na nguvu za kusukuma mambo maovu yaondoke mbele yako, maintain what we call holiness. Maintain holiness. Maintain utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Weza kumaintain kile ambacho Mungu hupendezwa nacho. Maana vile nataka kuenda kwa haraka ili nimalize. Nimepata tena First Corinthians tunapoendelea, si ukipata itakuwa vizuri. Maintaining your territory. Biblia inasema kwamba in the book of First Corinthians, kama umepata Acts.
2 Corinthians 2:15, for we are to God the fragrance of Christ among those who are being saved and among those who are perishing. Wakati unaweka utakatifu inakuwa ni kama manukato. Mtu akijipiga spray anakuwa anavutia, hata spray yako inafikia kukuvutia ama kuvutia watu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile harufu ako naye. Naye holiness, righteousness, wakati wote una maintainisha ama una maintain utakatifu, huwa unafanya Mungu avutiwe na wewe kila wakati. Mungu huvutiwa na watu. Kama kuna kitu kinaweza fanya mkono wa Mungu uje haraka kwako na Mungu akupiganie, wakati utakatifu umeweka vizuri. Na hakuna mtu anaweza maintain territory kama haja, hata ndoa itakushinda. Ukikubali hasira, ukikubali kuteta, kulalamika, ukikubali complain, hata huduma itakushinda. Wakati wote moyo wako unaingiwa na kitu ambacho si za Mungu, na unataka Mungu akupiganie. Na hii wakati wote, 19:15 nasema hivyo. But one time when they tried it, the evil spirit replied, I know Jesus, I know Paul. Hawa ni wapendwa, hawa ni watoto wa bishop, hawa ni watoto wa pastor, wa Skefa. But who are you? Kwa nini wanaulizwa hivyo? Wanaulizwa vizuri, kwa nyinyi ni akina nani? Biblia inaendelea pale kusema, aona vile walifanyiwa, mstari wa 16. Then the man with the evil spirit. Huu ni mtu ni kama vile tumeenda kuombea Caleb, kijana anaitwa Caleb. Saa hiyo unafika pale unaamrisha mambo. Saa hiyo jamaa akasema kwamba the evil spirit leaped on them, overpowered them, attacked them with such violence that they fled from the house naked and battered. Unaona vile aibu iko kwetu mingi, hata kwa kanisa. Aibu inakuja kwako kwa sababu na wewe umekuwa katika hali ya kukosa kusimama vizuri na Mungu. Hii ni aibu. Watoto ambao ni pastor, hebu niambie saa hizo, mtu ambao unajulikana vizuri na umekuwa ukitumika katika mambo ya Mungu, na kwa sababu umekuwa ukijificha kufanya tu vitu vingine fani fani, unaenda kuamrisha mapepo maani. Usikia jamaa moja alienda kuombea mama, na wakati ameenda kuombea hata hajaenda na mke wake, wameenda pale na wakiendelea, amepewa maji, juice na kila kitu. Kufika saa sijui alikuwa anatolea mama meza, akategwa na kabati na hii mkeka akategwa na hii, akaanguka chini. Wakati alianguka chini, mwenye nyumba ambao ni mzee akafungua nyumba, akakuta mzee ako chini, akauliza, sasa hii mpango imekuwaje? Mzee ako chini, naye mama wakati anachukua huko naye ameenda chini. Hebu niambie vile mapepo inaleta aibu na inakupiga kamera vizuri wakati mambo kama hayo. Yes, saa hizo mapepo, na maana haujatumia hekima ya Mungu yale mambo unafanya, unakuta unajiexpose kwa danger. Sasa angejitoa hapo, ilikuwa vita na mkuu wake ndio alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Aibu ikaingia kama watu kama hao, unatolewa nguo ni kwa sababu unge maintain. Hata mapepo inajua Paulo ame maintain territory yake ya kihuduma zaidi. Wanajua Mungu Yesu. Nilikuwa nafurahia mahali Yesu alikuwa amenipia nafasi ya kuona Yesu, naye akasema kwamba Mungu amenipa mamlaka. God has given me power to preach to the poor. Mimi Mungu nimepewa mamlaka. Hata Yesu akawa anakiri ya kwamba mimi nimepewa mamlaka na Mungu kutoka juu. Haleluya. Na kupitia mamlaka nimepewa ni exercise. Kwa hivyo akiamrisha, wakati unaona anafika mahali anaamrisha mtu aliye na pepo, mapepo toka, ni kwa sababu ya nini? Authority. Amen. Jana nilikuwa naombea msichana hapo, na wakati nilikuwa namaliza mapepo nasema sisi tumemwacha tunaenda. Kwa nini? Anatii ile authority iko nini? Iko ndani. Authority ambayo nimebeba, ambayo ni Mungu.
Ndiye natiiwa na kila ufalme wa giza. Na kila mtu ambao ako hapa, si kwamba ni lazima ukuwe pastor. We have been called to function like that. Amen. Tumeitwa. Ukisimama kwa biashara yako unasema leo nguvu zote za uchawi, nguvu zote za uganga, ushirikina wa kila aina, maroho ya mikosi na mikasa, maroho zote ambazo zimetuma na kujituma, kuanzia leo natangaza hamuna nguvu, hamuna mamlaka kwa jina la Yesu. Maana jina la Yesu ni silaha, damu ya Yesu Kristo ni silaha tumepewa. Nguvu za Roho Mtakatifu ni silaha. Amen. Ukikaa kwa utakatifu, kinywa chako kiwe si cha uongo, moyo wako si wa hasira, ni wa amani na upendo. Iwe si wewe si mtu wa masengenyo. Hebu niambie, ni pepo gani utatoa ukisengenya hapa? Hata pepo inacheka, inacheka. Usione kama mapepo wengine inacheka, inacheka kabisa kwamba ile ya mwanamke ni mbaya sana. Mtu anaweza kuwa na roho ya mwanamke, anazia ati wanawake ni wabaya. Inacheka kwanza. Inasema hapa sitoki, hapa siendangi. Nataka nikuambie, Mungu akuongezee leo neema ya kukalia kwa utakatifu. Maana kitu kimoja ninajua, ukikaa vizuri kwa utakatifu na ujazo na Roho wa Mungu na utembee na moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu, nataka nikwambia, wacha tu hata kuombea, kusalimia mtu, kusalimia watu kazini, wanapanga vitu vyao weekend, wanasema tutaonana na haka kamutu Monday kakiingia kwa ofisi. Wewe unafika hapo, umepiga maombi mzuri, ukiamuka ile morning devotion yako vizuri, na umeoga vizuri, umepiga perfume, umeweka koti kama mimi, umeenda kwa kazi. Hata si kitu kingine. Salimia hiyo kichwa yake, confusion ya ile itakuwa pale, atashangaa mpaka siku anakuita wewe ndio mchawi mkubwa, lakini ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza fanya ufunction na utawale bila shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie, itakuwa uongo kutawala ukiwa mdanganyifu. Utakuwa uongo ukiwa msharati. Utakuwa muongo au utaweza kutawala ukiwa na ushirikina wako. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia sasa nimekuja ku maintain. Mungu amekupa territory. How do you maintain? Maana maintenance ndio iko na shida. Maintenance ndio iko na kazi mingi. Ni lazima tuweze kuwa watakatifu. Maana ukiwa mtakatifu utakuta kwamba you are walking in obedience, you are walking in integrity, you are walking with sincerity. Unaona haya mambo yote, hauna chochote kwa moyo, hauna uovu wote. Hata ukikosewa, hakuna siku utakosana na mtu. Unamwambia mimi sina, maana holiness, na umepeana mwili wako. Biblia inasema katika Romans 2, that is 12:2, ya kwamba keep your body as living sacrifice. Make this body from today. If you want to maintain that territory, make it to be a holy sacrifice. Wasichana tuko hapa na vijana, kuwa sacrifice. Toa mwili huo, wachana na uchafu ambao uko kwa vijana ambao ni wa mataifa. Wewe ambao unataka kuona Mungu akikupigania kwa ndoa, unataka kuona Mungu akupiganie kwa maeneo fulani, kama unataka hiyo njia ipatikane, remain holy. Okoka kabisa kabisa, amua kuokoka. Nataka nakuambia utatembea na mamlaka. Utakuwa naambia, kama kuna dada moja alitoka, alikuja hapa akaniambia, "Pastor, niambie ni nini ilifanyika, kwa sababu mimi ningeombea biashara hiyo kitu inafanyika, ninaombea hivi." Na in fact alikuwa committed kwa kanisa kidogo, akaanza kukosa kuja kesha tena, akaenda. Unajua shetani anakutoanga polepole, anakunyonga polepole. Ni kama vile tulikuwa tunaelezewa, ulikuwa una fast 7 days, saa hii hata kufast 7 days ni shida. Una fast one day, na kama ni one day hata una fast masaa, asubuhi saa 4, jioni ni kama kuteremka kwa njiwe, hata hujui vile imemalizika. Unaona, kufast kwako hakuna standard, yaani no standard, hauna discipline yote ya maombi. Maombi discipline uliacha kabisa, na shetani alikutoa hivi akaona hii moto ni mwingi, akakutoa hivi akakuingiza kwa chakula, akuingiza kwa tamaa zingine za macho, hata kwa simu unakaa kwa simu unaangalia vitu zingine hapo ambazo hazina maana, na unakuta hizo vitu zote zimecapture your mind, Zimecapture hata maisha, moyo wako. Hata saa hizo unakuta kwamba ungepata nafasi hiyo unatumia usome Biblia only one chapter, two chapters, ama uweze kuomba useme niombe 30 minutes, baadaye niombe another 30 minutes. By usiku kabla ishe utakuwa umetithe kama 2 hours 40 minutes. Unakuta uliondolewa kabisa. Hata kama ni kuomba zaidi ni 30 minutes. Utaondoa nini katika territory yako? Si hata mende zitakaa hapo. Mende zitakuja, utazikuta kwa nyumba. Mende. Wakati ulikuwa unaongelesha mende, unaona mende hivi, unawaambia mende vile umekuja, shika njia. Sina panga laini. Unaangalia hii ni neema gani? Sinaenda. Kesho kuna siku moja nilikuta panya zilikuwa imetumwa mahali. Nikachukua maji, nikaombea. Kijana ndio aliniita. Akaniambia pastor kuja. 50, more than 50 panyas. Kama zinaitangwa hizo. Panya kabisa. 50 panyas dead. Nikamwambia chukua choma. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, naombea hiyo neema kuanzia leo. Tembeeni na mamlaka. Mnaweza kaa kwa utakatifu na uwe na uwezo wa kumaintain territory. Una maintain territory yako, hakuna kitu kinaingia. Ni wewe unaamurisha ni nini kinaingia, ni nini kinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda kusoma Numbers 22 verse 1 to 6. Wacha niende kwa haraka. Nataka kumalizia tu. Pointi mbili ndio imebaki. Numbers 22 verse 1. The children of Israel moved and camped in the plain of Moab and on the side of Jordan across from Jericho. Now the Balak the son of Zippor saw all the Israel had done to the Amorites. Unaona sifa? Hii sifa ndio ninaomba sikuwe na wewe. Yaani Balak ni mfalme. The Balak the son of Zippor saw all the Israel had done to the Amorites. Kuendelea mbele, tuendelee, kuendelea haraka. Biblia inasema, and Moab was exceedingly afraid of people because they were many. And Moab was sick with dread because of the children of Israel. Yaani unaingia mahali watu wanaanza kushikwa na woga. Hebu niambie sasa hii kitu imekuwa ni kama vice versa. Ukisikia mtu ni mganga unaanza kutetemeka, ni kama ni wewe unaondolewa. Hata ukiona usiku, I thank God. There's a dream Mungu amenisaidia. Mzee amekuja usiku anataka kufanya maovu. Mungu akanisaidia kuona mahali yako na mahali niko kuna mdaraja. Nikajua kwamba kitu cha kwanza ufalme hako, mimi mahali niko hatuko ufalme mmoja. Akaanza kuchukua kitu alikuwa ameficha, anaanza kunirushia. Kile kilitokea pale ni moto. What happened? Retaliation ilirudi kwake. Unajua Mungu anajua kukulinda. Niliona saa hizo na amekujia mtu kwa ndoto, anataka kumaliza. Anajaribu kurusha, badala yeye kile kile happen mtoto wake ndio alikufa. Wapendwa, naomba Mungu awasaidie. Ukisimama vizuri, you don't need to fear. Hata kama mko mahali madhabahu inasemanga hakuna mtu ana succeed, enda hapo. Si hakuna mahali ambapo shetani ataingia, atajaribu kumove, afanye nini, aandamane, hakuna mlango. Kile kitafanya, wakijaribu, hata wanajua. Wakijaribu hapa wataenda. Nimeshaona mtoto apelekwa kwa mchawi. Mchawi anafika hivyo anasema, toa huyu mtoto hapa, biashara yangu itaharibika. Toa. Hata saa hii anasikia ni kama mtoto, yani mchawi anachomeka. Anasema saa hii toa, toa, toa huyo, toa. Hata siwezi, ni mtoto, hata si muombezi. Mtoto. Kwa sababu kile Mungu ameweka ndani yake kinatetewa na Yehova. Na wewe ambao unaongea na ndimi, si Mungu atakutetea zaidi? Ukisimama hivi uangalie useme saa hii uchawi, uganga, ushirikina, chochote ulete watu chini, chochote kinasukumanga watu wanaondolewa katika territory. Kama ni roho ya divorce, siwaambie roho ya divorce. Kumbuka mimi nimeokoka na ninakuamurisha saa hii, yule amekutuma na vile umekuja, ondoka. Hauna nafasi kwa boma yangu. Na unamfungia na unafunga, hauhitaji maombi mengi, ondoka in the name of Jesus. Every spirit, command it. Kile kinahitaji ni macho yako ifunguke, ujue hii ni roho ya aina gani imekuja. Itakusaidia kutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Hao wakati walionekana wana wa Israeli wakajulikana na Mungu wao, hata mzee alisema, ni nani atakuja kunilaania watu? Kwa sababu nimesikia sifa zao, wamemaliza wafalme wote, sasa ni sisi. Ona vile wamekaa, wakaonekana. Yani mfalme akasimama akaangalia kambi yao, akaona vile steady, vile wamekaa, vile wamemiliki territory. Biblia inasema katika mstari huu, ukisoma Numbers 22, 20, 23, 23, wacha nifuke kwa haraka. Biblia inasema kwamba 23, 23, Biblia inasema hata Mungu mwenyewe akakiri akasema kwamba hakuna uchawi ambao utaingia nyumba ya nani? Kwa sababu gani? Hakuna kitu kingeingia, kwa sababu Mungu alisema watoto hawana hatia, hakuna hatia wako naye. Bwana Yesu asifiwe. Ona vile Biblia inasema 23, 23. Inasema, for there is no sorcery against Jacob, nor any divination against Israel. It now must be said of Jacob and of Israel, oh, what God has done. Amen. Akasema vizuri, mimi nimeangalia kwa Kikamba inasema hivi, paingwa kindu kionthe chai kitona kutuma uo yulika katika nyumba ya Israeli nundu painai. Amen. Hakuna kitu kingeingia. Na hivyo ukisimama hivyo na 25, ona 20, tuko 23, 25, wakati walikubali usherati tu, maana walitumiwa msichana, wasichana wakiwa wamevaa vibaya. Na wasichana tupange vizuri, jifunike vizuri. Wakati unakuja hapa una tempt ndugu zetu. Na hiyo wengine wanahitaji tuwaombee mpaka pastor sasa nitaanza kuombea. Umeni wakiingia hapa nikiwekea kichwa, wacha ni hata saa hizi nikwambie weka mikono. Kwa sababu wapendwa ndugu zetu, tuokoke macho. Amen. Ni sawa, ninajua unajimarket, lakini jaribu kujifunika dada at least. Maana 25 inaongea vizuri. Kile kilifanya vile Mungu alikuwa ameapa 23, 23, 23, akaachilia, wakaanza kukufa, wakaanza kuingia katika uovu, ni kwa sababu immediately walianza kufanya usherati. In fact unaweza kuwa umeraise baba mini vizuri, uingie katika mambo ambayo hayampendezi Mungu, mambo yako yaende mbaya. Ukisoma hapo 25 unaona wakati mchawi anaitwa Balaam alimwambia, maana Mungu amesema hawa hawawezi laaniwa, kile utafanya ni hivi, tuma wasichana wakiwa wamevaa vibaya katika hiyo kambi yao, wataingia kwa usharati, utakuwa na uwezo wa kuwashinda. Na in fact hiyo ni kitu kilifanyika. Enda soma Numbers vizuri 22 to 25. There were, walishindwa ku maintain territory ni kwa sababu ya dhambi. Na si utoke kwa dhambi siku ya leo. Maintain holiness. Nataka nikuambie, mfanya biashara yako iwe mahali pa ibada. Fanya mahali Mungu amekuajiria pawe mahali pa ibada. Fanya ile kazi ambayo Mungu amekupa, ukiingia hapo pageuze pawe mahali pa ibada. Nataka nikuambie, kabla miaka midogo watu watakuwa wanapeana hesabu na wewe. Ni kwa sababu ya kila Mungu anafanya. Pointi ya pili ambao unaweza enda soma Ephesians 3:10. Ukipata nafasi, God's purpose is in all this was for the church to display wisdom, rich variety to all unseen rulers. Ukisoma Ephesians 3:10, enda soma, utaona vile Mungu alilipa kanisa iwe na uwezo wa kutawala kupitia wisdom, kupitia njia kubwa ya kushinda all the principalities and powers in the heavenly places. Hiyo ni jambo moja ambao Mungu ametusaidia. Kanisa ikikaa vizuri inapata nafasi ya kutawala. Ukisoma kitabu cha Job 1, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 3 ama wa 7, Biblia inasema kuhusu vile Job alishuhudiwa na Bwana. Was a man who walked blamelessly. What the Bible says, he was a great man. He maintained the territory because of holiness. Alibeba mpaka jamii. Mzee ambao anajua kwenda kutolea sadaka hata watoto. Mzee ambao anajua hata kama watoto hawajafikia kiwango, mimi ninajua mimi ni kuhani, lakini zaidi ya kuwa kuhani ninabeba mpaka familia, hakuna mmoja ataachwa. Ninasimama na wao. Ninatamani vile Mungu amenisaidia awasaidie. He's taking responsibility. Mpaka Mungu akamwambia this man became great. Na ukisikia mtu akisema wewe ni taifa kubwa ama umeingia kwa ukuu, hakika huo ni utawala.
Bwana Yesu asifiwe. What made this man to reign during that time is righteousness. Utakatifu. Toka kwa hii tabia tuko nazo. Tabia kidogo tu unakuta kama msichana kameshindwa saa zote, akatoki saa hizo kutafuta vijana. Jambo mbili ya pili ni nini? Prayer. Prayer. We are talking about maintaining your territory. Kama Mungu amekupea biashara, jua kitu cha kwanza, know how to consecrate yourself. Know how to consecrate yourself. Very powerful. Daniel 6, prayer 10. Kitu kingine kitafanya uweze ku maintain a territory is prayer. Unaweza add fasting. Wapendwa, kuna watu watakuwa wanaprovokiwa na Mungu. Unasikia tukiingia kama kesho Monday, tumetoka kwa prayer, Mungu anakupea neema ya kuingia zaidi maombi. Na unashangaa, na sasa nimetoka jana, kwani iko namna gani? Nasikia niko na neema. Unasikia kwanza hata asubuhi unaamuka, hiyo tumbo imeshiba, hautaki hata chai. Unasikia tu, yani moyo unasema prayer, prayer. Unasikia kautamu kingine pale. Sio kama kuna Wakristo wako hapa kama hao ambao wanasikia kweli wanaelekezwa kwa maana ninajuanga nikipropiwa na Mungu. Na immediately Mungu anakugojea, maana wingu yako imeanza kutembea. Kuna territory nyingine Mungu anataka kukuingiza. Nayo maana huna discernment, hauna hali ya kuelewa, unaingia kwa kidheri vizuri. Hiyo siku ndio unasema nataka ile mahindi ambaye ni inaitwa nini? Ile mbichi, ile kidogo na mbaazi na minji. Sasa ndio nakoroga. Naye Mungu asubuhi alikwambia ingia neno, alianza kuambia prayer, prayer, prayer. Wingu imeanza kutembea. Si unajua wana wa Israeli walitembeanga na wingu. Wingu yako imeanza kutembea. Akuingize kwa territory. Nayo saa hizo mwili unakuambia githeri na minji, githeri na minji. Sasa unakuta sauti ya Mungu na yako ni tofauti. Hapo ndio unakuta mama anakaanga delay, stagnation, unakaanga hapo. Na problem si Mungu ati ako na shida. Mungu anataka kuingiza mahali, unakuta tu unajiko, yani unajimix tu, unakosa kuobey instructions zake. Wakati wote unakuwa prompt, kuwa na alertness na kujua Mungu ameninenea. Wacha nisikie ni nini. Kama ni maombi, wacha niingie maombi. Na uanze kuingia maombi. Anza kutembea na yeye. In fact, atakuingiza mahali pengine. Ukimaliza immediately, kuna wakati atafikia anakuambia tulia. Hata wana wa Israeli walitembea na Mungu hivyo. Wanaingia kwa territory, wanaambiwa tulia. Kuna mambo ninatengeneza mbele yako. Usiende wakati huu. Wanakaa mahali pale, inafika wakati anawaambia ondokeni sasa. Ninawavukisha. Wanaanza kutembea na Mungu tena. Na kwa hivyo kitu kimoja kitakufanya uweze kumiliki. Daniel anasema kwamba but when Daniel learned that the law had been signed, he went home and knelt down as usual in his upstairs room with his windows open towards Jerusalem. He prayed 3 times a day, just as he always done, he has always done. Yani ilikuwa tabia yake, giving thanks to his God. Kuna mambo yameandikwa mabaya kuhusu ni wakati gani mambo mabaya inapangwa juu yako, na badala ya kuamuka uanze kuomba, uzuie biashara isiingie kwa shida, biashara yako isichinjwe, familia isichinjwe. Mara ngapi umelala? Hata wengine nimeona wakiamushwa na watoto, mtoto anakuwa ni kama nightmare iko na si nightmare, mtoto ako sawa, lakini maana umelala ni lazima uamushwe na vitu zingine. Watu wengine nimeona wakiamushwa na vitu zingine. Nimefurahi wakati Mungu, hata wakati mwingine uko mahali unasikia unagongwa, unaambiwa amuka. Mungu anakuamsha, unaingia kwa maombi na unaomba maombi mengi because kuna kitu kibaya. Kuna siku moja ninafurahia, nilitoka hapa, tulikuwa si mkesha, ilikuwa crusade, tukamaliza by saa 6 Mungu ameniamsha, ambia kuna mambo maovu yanapangwa. Nilikuwa naambia Bwana, si tumeomba hiyo siku yote. Akaniambia usikose kuomba this. Kuna mambo yamepangwa. In fact ilikuwa roho ya kifo.
Na Daniel hii ilikuwa roho ya kifo imepangwa juu ya Daniel. Kumbuka Mungu alikuwa amemsaidia, amekaa vizuri na wivu umeingia, watu wanamuonea wivu vile anaendelea, vile anatawala. Mungu akasaidia kijana anaitwa Danieli, akaendelea katika maombi. Anasema as usual this man maintained a spirit of prayer. Na ndio aliweza kukombolesha wana wa Israeli. In fact, ikiwa Israeli yote hakuna mtu amejua kwamba wakati umefika wa kutoka kwa utumwa. Hiyo kijana ukisoma 10 inaongea juu ya kwamba he was able to understand times and season. Wakati umefika wa watu wao kutoka. Si Mungu naachilia leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kuomba wakati wote, utakuwa prompter uweze kuomba. Wacha Mungu akaachilie neema ndani yako, hautatolewa kwa maombi. Kuanzia leo ninatangaza Bwana atainua intercessors katika nyumba lake ambao wataomba, hakuna mabaya itakuja. Hautakuwa unastuliwa wakati saa hizo shetani ameingia kwa nyumba, ameamua ni nini atachoma. Hata unaanza yale maombi ya mazima moto, unazima moto saa hiyo. Ha? Lakini kabla ufukuze adui, leso imeenda, amevunja dirisha, kioo imeenda. Sasa unaanza repair. Hakuna repair kuanzia leo. Ninatangaza kwa jina Yesu Kristo, you will be prompt kuomba kama Danieli. Ona mstari wa 20, wacha tuende 19, niruke mpaka 19. Wacha tuende 19 haraka. 19 tu. Nisome 19. Very early the next morning the king got up. Ona vile maombi. Jamaa saa hizo wameshikwa, wametupwa wapi? Shimo ya simba. In fact, na maana yeye naye alikuwa mwombezi. Wametupa mwombezi kwa sababu alimkuta akiomba, wakamchukua wakamtupa mahali pale. Biblia inasema kwamba wakigojea simba wamkule. This is what ona kile kitu inafanya. Maombi vile inafanya. Very early in the morning. Yes, tuende mahali tulikuwa. 19 inasema, very, very early in the morning the king got up and hurried out to the lion's den. Then 20 nasema kwamba when he got there, he called out in anguish, Daniel, servant of the living God, was your God whom you have served so faithful, able to rescue you from the lions? Hai, wacha uone vile anamwambia. Tuendelee pale mbele. Daniel answered, long live the king. Hata hajamtuza, amwambia wewe ulikuwa nadhani. Hebu niambie sasa hiyo ukikosa kuliwa na simba, vile wengine hao watasema wewe ulikuwa nadhani nitakufa. Wewe ulikuwa nadhani ati nitakuwa. Yaani anafika pale anaambia mfalme ishi milele. Kitu cha kwanza, nakushukuru. My God has sent an angel to shut the lion's mouth so that they would not hurt me, for I have been found innocent in the sight and I have not wronged you, your majesty. Anamwambia direct, mimi hakuna mtu nimekosea, hakuna mtu niko na chuki na yeye, hakuna mtu niko na hasira na yeye, hakuna mtu nimeongea juu yake, hakuna mtu nimefanya. Hebu niambie kile kitu inafanyanga si ni you cannot maintain the door of your miracle because uko na grudge na watu, uko na vita. Hata zaidi wengine wako na vita na mchungaji, wengine wako na vita na wamama. Yaani kuna mtu uko na vita na yeye, uko na mtu unapigana na yeye. Utaweza kuchunga territory yako namna gani? Toka kwa watu, enda kwa Mungu, jiatachi vizuri kwa Mungu, cooperate na Mungu. Wapendwa, kuanzia leo cooperate na Mungu kama vile Danieli alicooperate na Mungu. Nataka nikuhakikishia kwamba hata kama kuna masimba inakulanga watu wa mali, kuna masimba inakulanga ndoa, kuna masimba inakulanga hata biashara, hata kama kuna masimba ambayo inakulanga huduma kama hii, haitakula yako. I declare from today, Mungu atatuma simba, atatuma malaika, watakamata hizo vinywa za simba. Usijali, waite waganga, washirikina, waite kila njia, wapange miti zao, waende kwa meza zao, wapange kama vile walipangia Danieli. Lakini kwa jina la Yesu ninatangaza mipango yao haitafaulu juu yako, mipango yao haitafanya chochote juu yako kwa jina la Yesu. Ni lazima uishi utangaze wema wa Bwana. Maenda kwa meza, wapange, watoe dhabihu, wafanye vitu vyote. Mungu alikutokezea vizuri usiku, akwambia mtoto wangu inuka, omba tu, ninamalizana na wao. Daudi alifanya hivyo. Na Biblia ukisoma hii chapter inafurahisha kule mwisho, enda soma mpaka 22 mpaka 28, inasema kwamba and this man called Daniel Akaweza kutawala wafalme watatu wanne, 4 kings. Akasabu wa kwanza, Nebuchadnezzar akaenda, Darius akaenda, Zeze akaenda, wote serving 4 kings. Ni kwa sababu gani? Maintaining that territory. Mwombezi, intercessor ambao anakombolesha wana wa Israeli, anawaingiza mahali pao. Hata mimi nasema siku ya leo, kuna watu hata siku ya leo tunawaingiza katika territory yao. Hakuna siku utatolewa nje, hata kama uko na uvivu. Ninaomba Mungu akupe nguvu leo, utakuwa na nguvu za kuingia katika territory yako. Kuna kabila moja ilipelekwa na Joshua mpaka ikafika wakati Joshua akasema hawa walikataa, kila watu wengine wameingia territory yao, hawa wamekataa, ni uvivu wao, na watu wamemiliki. Usibaki nyuma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema na Daniel akatawala. Enda soma Matthew, nilikuwa naangalia the Great Commission, Matthew 13:24 to 28. Prayer. Prayer. Prayer, prayer is so powerful. Here's another parable put. Biblia inasema kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But when men slept, his enemy came and sowed tares among wheat and went his way. Ona vile Mungu ametuambia pale, ukilala adui anapanda nini? Unaamuka asubuhi ni kama yule mama alizaa mtoto. Asubuhi akakuta mtoto amebadilishiwa mtoto. Yule mmoja ameoa mtoto, akalalia, akampatia yule amekufa, amepea nini? Yule ambao amechukua yule wake ako hai. Na yule mtu aliweza kusaidia hapo ni Solomon kupitia wisdom wake. Kwa sababu gani? Mama alilala. Wakati unalala, what happened? The enemy plants what? Weeds. Ha? Na hapo unaanza kushangaa, hii ilikuja wapi? Hii ilitoka wapi? Hata wanaanza kuulizana, na wewe ulipanda mahindi, sasa mwee umetoka wapi? Naomba leo kama kuna mwee ilikuwa ipandwe leo kwako, kwa territory yako, izimee ama isipatikane kwa jina Yesu Kristo. Mahali Mungu amekupea, tawala hapo. Ya mwisho is raising altar of God. Another version you can say raising sacrifice. Twende Genesis 12:7-12. Kama utafuata hii njia, wapendwa, kama utafuata hii njia, kama utaanza kujiombea, umwambie Mungu, ninaomba unipe neema ya kuomba. Naomba unisaidie kukaa katika utakatifu. Naomba Mungu niongoze katika ku raise sacrifice. Kuna mzee mmoja amenifurahisha anaitwa Abraham. Genesis 12:17 ya mwisho. Nataka tumalizie hapo. Ya mwisho inasema vizuri. Wapendwa, huyu mpendwa anaitwa verse 7. 12:7. Biblia inasema kwamba then the Lord appeared to Abraham, said, to your descendant I'll give this land. And there he built an altar to the Lord who had appeared to him. And he moved from there to the mountain east of Bethel, and he pitched his tent with Bethel on the west and Hai on the east. There he built an altar to the Lord and called on the name of the Lord. And Abraham journeyed going on still towards south, Abraham in Egypt. Unaona vile Mungu anaendelea kusongesha. 9 nasema kwamba 12:9. Abraham continued traveling south, east, west to the stages towards Negev. Unaona vile anamiliki maeneo. Mahali pa kwanza alipofika, tunaambiwa Abrahamu akainua madhabahu. Kitu kimoja, what is an altar? An altar is where divinity meets with humanity. Mahali Mungu anakutananga na mwanadamu ni mahali pako na madhabahu. Na madhabahu, hakuna madhabahu ambao hainanga sacrifice. Hakuna siku. If you want to maintain your territory of marriage, juzi nimekuwa nikifundisha kazini, I was telling people how to raise altars and how to reservice. Maana mwaka ukianza, watu wengine tunapewa hekima Ya kuinua madhabahu ya familia, madhabahu ya kazi, tunainua madhabahu ya ministry, tunainua madhabahu ya that is ya huduma, madhabahu ya biashara. Tunainua mwaka ukianza quarterly, kabla mwaka uishe, quarterly ni mara 4, tunaingia kwa madhabahu hayo tena tukiliservice. Tunatafuta sacrifice, alafu ili tu maintain nguvu ya madhabahu, unakuta uko na time yako ya kuja kwa madhabahu ya Mungu kuliservice ile agano uliweka na Mungu mwaka ukianza. Bwana Yesu asifiwe. That is how you can maintain your territory. Hakuna mtu anasema unajua ni mimi nakaa. Kuwa na mpango. Mungu anajua kuweka covenant na mtu ambao anajua kuja kwake kwa madhabahu. Ukitaka hiyo biashara na wakati wote unataka kuvunja realms zingine. Wango unajua sasa nime maintain. Sasa nataka mwaka huu ukianza, nataka kuingia level nyingine. Nitaingiaje? Unaomba Mungu, unapata nafasi ya kuomba na Mungu, unakaa katika hali ya kuangalia ni nini nitamtolea katika madhabahu, nini katika madhabahu yake. Unatengeneza dhabihu ambao ni tofauti kuliko vile ambao uliweza umeshamtolea. Unaenda unaweka maagano na Mungu katika madhabahu. Iwe ni jamii, iwe ni biashara, utakuta Mungu amekupa nguvu, unaenda level nyingine. You just go to another level. Alafu saa hizo unaendelea kumaintain. Kumaintain ni reservice. Hao watu wetu ambao ni wa mataifa wako wise sana. Wanajua kudili na madhabahu yao ya giza. Na nilikwambia vizuri, unaweza kuwa saa hiyo una kitu ambao unaweza mtolea Mungu. Uwe saa hii umejitoa kufanya kazi na mikono yako hapa, because your energy can be a sacrifice in the kingdom of God. Na kupitia kufanya kazi hiyo itengeneze sacrifice Mungu kubwa sana. Inaweza kuwa saa hii ni time, wakati wako unapea Mungu, that is a sacrifice. Maana Mungu hawezi kuitisha kitu hauna. Unaweza kuwa ni resources, kitu ambacho unataka leo Mungu akukumbuke. Unachukua kitu ambao unakipenda, unaleta kwa altar ya Mungu. Kwa nini mtu ambao anaitwa Abraham, a man of faith, mtu ambao Mungu ametembea na yeye kwa siku mingi, alikuwa anajua akifika maeneo mapya, akipata kuingia katika maeneo mapya katika biashara, kitu cha kwanza ni sacrifice. Iliona sacrifice ikitaka kuwa mtu anaitwa Musa. Sacrifice itaka kuwa mtu anaitwa Musa. Musa wakati alinenewa na Mungu, badala ya kutoa dhabihu, alichukua punda akaambia ya Jethro, my in-law, wacha mimi niende, Mungu amenituma. Kabla afike hapo, Mungu alikuwa mbele yake, anataka kummaliza. Mama ambao anajua mtoto wa Jethro ambao ni mama ya Musa, aliweza kuwa na hekima kujua kwamba kumbe hatujainulia madhabahu Mungu. Wachanga kupata idea ya kusema leo nimesikia nifungue biashara, na wewe unakimbia na kifo yako, utamaliziwa kabla uanze. Ukianza idea, jua kuingia hapo na dhabihu. Musa aliamuka tu immediately akaambia team, prophecy ndio hii. Ni kama saa hii ukiwa umeprophesiwa saa hii about utanunua mahali, ukae hivi useme tu hiyo kitu wazi kimesemekana, wacha ningojee kuje, hakuna kitu kitakuja. Kama hujui kucapture neno ya unabii, hakuna kitu itakuja. Hii kanisa hata tuambiwe saa hizi hapa Mungu aseme hivi na tukose kufanya kila amesema kwa njia ya kuinua madhabahu ama kushika hiyo jambo na matoleo, nataka nikuambia tutakuwa tunasikia hiyo vitu, tutakuwa tunasikia na zinakosa kutimia. Kuna rules na regulations za kufaulu katika maisha, na madhabahu ni ya maana, na hakuna mahali madhabahu itajengwa bila sadaka. Wakati unasikia madhabahu inaongea ni wakati inamwagiwa madhabahu, ni wakati inamwagiwa sadaka. Tukitaka hii madhabahu iwe na nguvu ni wakati tunaleta sadaka hapa. Tunasema tumekuja kutia nguvu haya madhabahu, tunatoa dhabihu za madhabahu. Nataka nikwambie hiyo neema ambayo utaona imeshuka hapo itakuwa kubwa sana. Watu wote wameshaenda kuinua altar na wakasacrifice. Angalia vile Mungu alishuka kwao akawanenea hata usiku. Sacrifice. Sacrifice speaks.
Sacrifice huwa inaongea. Ukitaka ku maintain territory ya biashara, jua jinsi unapigana na kitu inaitwa sacrifice. Ujue ya kwamba holiness niko sawa hapo, shetani hata ifanye nini, sina nini. Maombi nimeweka fasting and prayer. Kuna siku nachukua tatu za kuombea biashara, kuombea familia, kuombea huduma, kila kitu yote. Ya tatu, saa hizo unajua kwamba there is a sacrifice. Biblia inasema kwamba huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Abraham akaendelea kuongezeka, kuendelea maeneo mapya pale na kila mahali. Ukisoma pia unaweza kusoma tu 13, nataka kumalizia 13, soma Genesis 13 2 5. It is just about Abraham. 13 kuanzia tu anasema Abraham was very rich in livestock, in silver, in gold. Hebu ona, hiyo ni utawala. Naomba Mungu mpokee hiyo kwa jina Yesu Kristo. And he went on his journey from south as far as Bethel to the place where his tent has been at the beginning between Bethel and Ai. Anaenda wapi? Kwa madhabahu. To the place of the altar which he had made there at first. And Abraham called the name of the Lord. Mungu alijua. Na naomba Mungu awasaidie leo ya kwamba watu wataanza kustrengthen madhabahu yao vizuri. Madhabahu ya biashara, tenganisha. Nilikuambia biashara yako ikisimama, familia isimame, na zaidi kazi yako ambayo Mungu amekupea isimame, you'll be a happy person. Na hizo vitu zote zinahitajika, kila moja iwe na madhabahu. Ni lazima uweze kuweka madhabahu ya familia iwe sawa. Kile kinahitajika, reservice those altars wakati ambao utaangana na Mungu. I'm reservicing the altar, reservicing the altar. Unaenda tu quarterly, ile vile Mungu ya quarterly iwe ni vile Mungu anakuprop, vile Mungu anakuambia. Kuna watu wanafika time unasikia Mungu anakuambia peleka sadaka kwa madhabahu, nataka kufanya kitu fulani, niletee hii vita, nipatie huu mzigo, peleka madhabahu. Mtu anakaa. Hata wengine wananiambia, "Pastor, unajua hata Mungu amenionyesha ile sadaka napaswa kutoa, lakini sasa sijatoa." Mimi nimeona watu wanafanya covenant. Sasa hiyo sadaka ambayo nimeambiwa hata hii haijafikia, lakini naanza siku hiyo inafika, ninafanya agano na Mungu, naanza kutoa hiyo sadaka. Namwambia Bwana, I'm making covenant with you. Hiyo sadaka ninatoa pale. Na unapokea ushindi. Inasema kwamba and the place of the altar which he had made there at first, and there Abraham called the name of the Lord in the altar. First Peter 2:9-10. Hii ni mahali tumesoma. You should know that you are a priest. Mahali popote pako na altar, ni lazima ujue wewe ni kuhani wa hiyo madhabahu. Wewe ni kuhani wa familia. You are a royal. I thank God because Apostle kuna kitu amelaunch kinaitwa a royal priesthood. Being a royal priesthood. Wewe ni kuhani. Na umeitwa kuhani kwa sababu hata zaka zako ukizitoa zinakutetea. Ukizitoa kwa sababu ya familia zinakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tu kwa miguu. Tusimame kwa miguu. Omba Mungu atusaidie. Leviticus 6:12, wale walikuwa wanaandika, andika hiyo, utaenda kumalizia about altar 6, Leviticus 6:12 12. Naomba Mungu atusaidie. Haya mambo matatu ambayo nimesema, si Mungu atusaidie kwamba kuanzia leo utakuwa